Karibu sana katika Shajara. Leo ni siku ya kutokomeza umaskini duniani ambayo ni lengo la kwanza la malengo ya maendeleo endelevu ambayo yamewekwa na Umoja wa Mataifa yakiwa yanafuatiwa pia na nchi mbalimbali ikiwemo nchi yetu hii ya Tanzania. Bado safari ni ndefu kwa mujibu wa kile ambacho kinaelezwa, lakini Umoja wa Mataifa yenyewe inasema bado takriban watu milioni 700 kote ulimwenguni wanaishi katika lindi la umaskini, na miongoni mwa viashiria vyake ni pamoja na kutokufahamu nini ambacho mtu anakula, lakini hata kuweza kufahamu nini hatma ya familia yake kwa ujumla ni miongoni mwa yale pia ambayo yanatajwa kwa kina zaidi. Hapa tutapata kuzungumza pia namna gani ama njia mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuweza kuondokana na lindi hili la umaskini, na tuko hapa na Saravai Izina ambaye ni mkufunzi wa ujasiriamali. Karibu sana.
Asante sana dada Hilda.
Shukran sana. Pengine tuanze kwa kufahamu siku hii ya kutokomeza umaskini kabla ya kujikita katika ujasiriamali ina umuhimu kiasi gani katika nchi yetu?
Ndio. Kwanza nishukuru kwa studio za Azam kwa kunialika kuweza kuzungumzia ujasiriamali kwa Watanzania wote na siku hii maalum hususan kwa kutokomeza umaskini duniani. Ya, hili tukio ni muhimu kwa sababu unajua tunapozungumzia umaskini in general tunazungumzia mtu mmoja mmoja au familia. Kwa umaskini una umaskini wa kipato, umaskini wa maendeleo, zote ni njia za umaskini. Kwa hiyo siku hii inaadhimishwa ili watu waweze kujitambua na waweze kujua kwamba umaskini bado upo na unahitaji kutokomezwa.
Na tukisema umaskini kwa mtu binafsi ni mtu gani ambaye anaweza akasema sasa mimi ndo niko katika hali hii, naweza sasa nianze kufanya hatua nijitoe?
Ya, ukiwa mtu una uwezo wa kujimudu, kwa mfano kwa chakula, kusomeshwa, kuna umaskini pia mpaka wa kiakili, wa kufikra, na umaskini wa fikra unatokana na kutokuwa na kipato. Kwa kitu kikubwa tunazungumzia ni upatikanaji wa kipato na kuweza kuendesha familia ya mtu mmoja mmoja. Kwa huo ni umaskini. Na takriban pia nchi yetu iko kwenye wimbi hilo pia. Na ndio maana sisi tunajikita zaidi kwenye ujasiriamali ili kuongezea ajira ili watu watokomeze umaskini.
Na nafasi ya ujasiriamali katika kutokomeza umaskini ni ipi?
Ya, hilo ndo haswa mimi waga nalizungumzia kila wakati. Watanzania wengi hususan nchi yetu tunazungumzia zaidi kwenye kuajiriwa, na ndio maana tunazidi kuwa na umaskini, lakini ajira katika nchi yetu zimekuwa chache kwa kujiajiri sisi wenyewe binafsi. Kwanza tuanze nini maana ya ujasiriamali kwa ujumla, ndio tutajua ni ujasiriamali maana yake ni kukutana na changamoto ukazigeuza kuwa fursa na fursa ukaitumia kukupa maendeleo. Ndio maana ujasiriamali. Tukiangalia katika nchi yetu kuna changamoto nyingi ambazo unaweza ukazigeuza zikawa fursa na hizo fursa zikaweza kupatia kipato ukaondokana na umaskini. Lakini watu wengi tunazichukulia fursa kama ni matatizo ambayo watu tunayaogopa na uoga wa kufanya kazi mara kwa mara. Kwa sababu gani? Tunachukulia mfano, unaweza ukaenda sehemu ukakuta, tuchukue mfano tuende kwa mfano kama hizi chaguzi zetu za kutokea katika nchi yetu. Wakati unatokea pale, ile ni fursa pia wewe kufanya kuchagua kiongozi, lakini pia ni fursa kufanya biashara kupata kipato. Lakini mara nyingi utakuta watu watumia zile fursa kushangilia. Hata hizi mipira inapotokea mipira, pia ile ni fursa. Unaenda kuangalia mpira, lakini unaweza kaenda na karanga zako pale, unaweza kuangalia mpira ukaenda kitu ukafanya kazi. Lakini watu wengi tunakuwa kwenye ushabiki zaidi wa maisha ya nje kuliko maisha ya ndani binafsi. Sasa ili tutokomeze umaskini lazima tujikite kwenye ujasiriamali.
Na ni kanuni zipi za ujasiriamali ambazo huwa unawafundisha watu?
Ya, cha kwanza tunatakiwa kwanza ujitambue wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu ujasiriamali uko aina mbili. Kuna ujasiriamali wa kuzaliwa na ujasiriamali wa kufundishwa. Samahani kidogo nitaingia kwenye makabila. Kwa mfano Mchaga. Mchaga automatic akizaliwa tu ni mjasiriamali. Lakini Mzaramo akizaliwa automatic pia ni mcheza ngoma. Samahani kidogo nimeongea hivyo maana nataka liwe wazi ili lieleweke kwa sababu gani?
Lakini haiko hivyo siku zote. Inawezekana akawa kabila lolote na akawa mjasiriamali na
Ya, lakini tunaangalia percentage. Unajua labda Muhindi anapokaa dukani, sipendi kutaja
Lakini hamna utafiti uliofanyika ambao unaonyesha hivyo.
Na mambo yamebadilika kwa sasa.
na unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili ujikwamue, cha kwanza unaangalia sehemu ulipotokea na unataka kufanya nini uendelee mbele. Kwa mfano sisi Waafrika wengi tunafanya biashara zetu.
Ndio. Nadhani tuende kwenye zile kanuni za msingi za ambazo mtu ili aweze kufanikiwa kwenye ujasiriamali anapaswa kuzifuata.
Yeah. Cha kwanza awe mtafutaji, cha pili aweze kujiamini na kile anachokifanya, cha tatu azitumie changamoto alizokuwa nazo azigeuze kuwa fursa, na hizo fursa azitumie kwa wakati. Unapopata fursa yoyote usiipe muda ukaipitisha.
Ndio.
Fursa unapoona pale inabidi uitumie kwa wakati ili uweze kupata maendeleo, utumie ile fursa. Sasa watu wengi tunaona fursa tunakuwa tuna delay na ile fursa. Kwa ndio maana utakuta watu wengi hatuendi na yale mafanikio.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Na kumekuwa na watu kila mtu akizungumza kwa mfano kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, mwingine anakuambia Ujasiriamali ni kuthubutu, kutake riski na vitu kama hivyo. Lakini ukijaribu kuangalia kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye ujasiriamali na ambao pia wewe kwa uzoefu wako umefanikiwa kukutana nao, unaona ni vitu gani labda pengine vitatu vikubwa ambavyo wao wamevipa kipaumbele na ndio maana wameweza kufanikisha wazo lao la biashara?
Kwanza wameondoa uoga kwa kile kitu ambacho wanakijaribu kukifanya.
Ndio.
Kama ulivyosema kutake risk, jambo la kwanza. Cha pili ni uthubutu. Lazima ujaribu, lazima ufanye. Lazima uingie kwenye field uangalie nini kinafanikiwa. Cha tatu, usiache fursa yote inayokuja mbele yako ikakupita tu bila kuifanyia kazi.
Ndio.
Kwa ni vitu ambavyo watu wengi tunatakiwa tuvifanye ili tuweze kufanikiwa.
Sawa sawa.
Ili mtu ajikite katika ujasiriamali, kuna ujuzi wowote anapaswa kuwa nao au anaanza tu pale alipo?
Mara nyingi kusoma ni jambo jema zaidi. Ujuzi ni jambo jema zaidi kwa sababu inakuongezea uwezo wa kufanya kitu kwa kujiamini zaidi.
Na ni ujuzi wa namna gani?
Ya, sasa inategemea unataka ujikite kwenye kitu gani. Kwa mfano, mimi ni mwalimu wa ujasiriamali zaidi ya miaka 15 nafundisha. Kwa hiyo naangalia kuna watu wanapenda kutengeneza batiki, kuna watu wanapenda kutengeneza sabuni, kuna watu wanapenda kutengeneza labda vitakasa mikono, vitu vingi vya kijasiriamali. Lakini cha kwanza kabla hujaingia ujasiriamali, wewe mwenyewe nafsi yako inapenda kitu gani kukifanya. Unajua hata biashara yote ili ikupe mafanikio inatakiwa ifanye zaidi ya pesa. Yaani wewe mwenyewe unaipenda kuifanya ile biashara kwa kupata faida. Japo faida pia ni muhimu. Kwa mfano huwezi ukafungua duka la nguo kama mwenyewe upendi kufanya nini? Kuwa mtu wa kuvaa. Kwa hiyo mimi nashauri biashara yote ni nzuri, lakini wewe mwenyewe kwanza wewe unapenda kuifanya ile biashara. Yeah.
Sasa kwa maana yake kwamba ukifungua biashara ya chakula inabidi wewe
Ya, wewe unapenda kupika na kula. Huwezi ukafungua biashara ya chakula tu mwenyewe sio mpenzi wa kupika na kula.
Lakini wapo baadhi ambao wanafungua biashara na yeye hata unakuta
Dada, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano unafungua biashara ya saluni hapo mwenyewe ni kipara. Hebu niambie hapo hiyo imagine inakuwaje?
So nasema kinyozi hajinyoi
Unajua hapana, role model wa biashara yote ni wewe mwenyewe.
na mganga hajigangi.
Hapana, hayo ni maneno tu. Tunajua kwa misemo mingine iliwekwa kwa ajili ya maisha yaendelee, lakini uwezo kwa mfano, naomba tu mfano, nyinyi ni watangazaji, kwa mfano mlikuwa mnapenda hii kazi tangu kabla ya lazima mimi ni mwalimu wa kufundisha, sina biashara yote.
Kwa mfano wewe unafanya biashara gani?
Ndio maana kwamba mimi ni mjasiriamali wa kufundisha. Hobi yangu mimi nina uwezo wa kutengeneza vitu zaidi ya 200.
Ujasiriamali wa kufundisha unakuwaje huko?
Mimi na biashara yangu mimi ni kufundisha watu ili waweze kupata mafanikio. Unajua, fanya kile kitu ambacho roho yako inafanya nini?
Kwa hiyo unapenda
Inapenda.
Ila siku hizi wanasema kwamba kuna watu wanafundisha ujasiriamali, wanafundisha biashara, lakini wao hawajawahi hata kufanya biashara.
kufundisha.
Mimi natengeneza.
Sasa unafundishaje watu kitu ambacho hujawahi kufanya?
Mimi hata tukienda kwa madarasa yangu nafanya practical, natengeneza hata nyumbani kwangu ukienda natengeneza vitu mimi mwenyewe. Natengeneza kwa hobi lakini sio kwa biashara. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda kufundisha zaidi kuliko kutengeneza na kuuza. Unajua hata wewe unatangaza hapo, lakini unaweza kusiwe MC wa harusi wakati unapenda kutangaza tu kwenye redio.
Ndio.
Kwa kila mtu anafanya kitu ambacho biashara yoyote ili ufanikiwe, cha kwanza yani wewe heart feelings yako iko upande gani? Unapenda kufanya kitu gani kwenye ile biashara? Unaona? Kwa mfano kama mimi naweza kutengeneza sabuni, naweza kutengeneza batiki, lakini unaweza kushangaa sabuni nimeenda kununua dukani. Lakini mimi nikienda kufundisha, nafundisha watu watengeneza sabuni. Lakini ndio ujasiriamali wangu umekita kwenye kufundisha zaidi. Kwa mimi ninachoshauri ni watu wafanye kile kitu ambacho yeye ana feel kukifanya zaidi ya kupata pesa. Na atakifanya bora zaidi na kitampa mafanikio. Kuliko mtu anaenda kufanya kitu, mimi hapa nataka hela tu, nataka hela tu. Ndio utafanya ili upate hela, lakini mwisho wa siku utakichukia kile kitu.
Lakini inawezekana kwamba kitu unachotaka unachokipenda wewe, ukisema ukifanya hicho hicho, labda katika eneo unataka kufanya, tayari kuna mtu ambaye tayari ameshaanzisha biashara husika.
Yeah. Yeah. Sasa hapo ndo tunasema turudi darasani.
Kwa nini isiwe ni kwamba mtu aangalie kuna fursa sehemu gani na sio kuangalia kitu anachokipenda yeye?
Ndio tunasema turudi darasani. Tusome mjasiriamali anatakiwa aweje. Vitu gani avijue ili aweze kufanya kazi. Cha kwanza, mjasiriamali ni mfanya biashara. Biashara inatokana na wazo ambalo umelifanyia utafiti wa kutosha na unalipenda kutoka wapi? Moyoni mwako. Biashara yote unaifanya ni ujasiriamali, lakini ni wazo. Kwanza linaanzia kwenye wazo, idea. Pili unafanyia tafiti ile wazo lako kwamba okay, nataka nifanye kitu fulani, nakifanyia tafiti, je, nitakipatia wapi, nitakiuzia wapi? Pili, katika tafiti yako ndio itakupa wateja. Je, kinawezekana kufanya eneo hili? Je, nikifanya ndio swali lako sasa linakuja pale kwamba je, hichi hichi ninachotaka kukifanya eneo hili kitanipa tija? Kwa sababu ilikuja wazo, wazo hilo limefanya nini? Tafiti. Lakini mwisho kwamba baada ya kupata tafiti, je, nalipenda kutoka moyoni hii biashara? Nisifanye tu, pamoja ni wazo zuri, lakini je, moyo wangu una feel kufanya hichi kitu?
Sawa sawa.
Kuna hili la mfano tu, unaweza ukakuta mtaa mmoja una biashara ambazo zinafanana, zimepangana.
Yeah.
Kwako kama mtaalamu wa biashara na ujasiriamali, nini mtazamo wako juu ya hilo?
Yaani hiyo haikatazwi. Kinachoangaliwa ni ubora, branding ya bidhaa yako, umeifungasha vipi, umeweka vipi. Watu wanashindana hata package.
Kwa hiyo biashara kuwa nyingi sehemu moja sio tatizo la kibiashara.
Biashara ya aina moja.
Biashara ina moja sio tatizo. Tatizo je, wafanya biashara hao kila mtu kajiweka vipi kwenye biashara yake? Unajua hata lugha tu ya kuongea na mteja wako pia inafanya wewe uuze. Hata mavazi tu unapokaa biashara yako inafanya pia wewe uuze. Kwa hiyo unapokaa watu wengi, mteja anapokuja huaga anaangalia sehemu gani nikafanya biashara na nani katika watu hao wote niliokaa nao hapa. Je, huyu hapa anafanya mimi kwa sababu kimwangalia muonekano wake na mimi tunalandana. Unajua hata mteja anapokuja kabla ya kununua kitu anajaribu kuangalia. Hata unapoenda dukani kununua nguo, unaweza kukuta maduka Kariakoo yako mengi, lakini ukashangaa umeingia duka lolote tu ukasema, sasa jiulize kwa nini umeingia lile duka? Kuna kitu kimekuvutia kwenye ile duka. Kwa hiyo biashara pia ni mvuto wa biashara pia kutokana na jinsi ulivyokaa.
Na mvuto unaweza ukawa ni nini?
Mvuto vitu vingi tu. Cha kwanza design ulivyopanga, arrangement, wewe mwenyewe unavyoongea, unavyokaribisha wateja, jinsi unavyokaa kwenye biashara yako, jinsi duka lako au eneo lako linavyoonekana, usafi. Yaani kuna vitu vidogodogo vingi vya kibiashara vinafanya mtu avutike. Kwa mfano unaweza ukatoka hapo unataka kununua labda raba. Maduka mengi ya raba, lakini ukashangaa jinsi alivyozipanga tu zile raba na kuzionyesha kwenye shelf yake, ukasema naenda kununua pale. Japo raba zile zipo duka jingine kama lile. Kwa hiyo vitu vingi. Hata lugha, karibu mteja wangu.
Yeah.
Asante mteja wangu. Pale nenda kanunua kwa mama kwa sababu ana maneno mazuri ya biashara.
Sawa sawa.
Umezungumzia lugha hapo na hapo maduka mbalimbali mtu anaenda anatembelea na nini.
Yeah.
Sasa kuna namna tofauti ya watu wanakaribisha ama wanawakarimu wateja wao.
Yeah.
Kuna wengine wanaongea sana, kuna wengine wanakarimu kwa kifupi. Ni ipi unadhani ni namna nzuri? Je, mtu anapaswa kumsoma mteja wake ama anapaswa tu kuwa kama yeye?
Cha kwanza tunataka tujue aina za wateja. Wateja wapo kama aina tatu. Aina ya kwanza, kuna mteja ambaye unamfahamu kwamba huyu mteja mimi namfahamu, ni mteja wangu, ni vizuri ukamtamka kwa jina na kumkaribisha dukani kwako. Dada Hilda, karibu dukani. Inakupa yule mteja anakuwa anafahamu kwamba nimethaminiwa hapa, mimi nimekaribishwa kwa jina. Kwa hiyo hiyo kwanza kukaribisha. Cha pili, kuna mteja mkorofi tu automatic. Kwa mfano unaweza kutoka kwa mama ntilie, mteja anakula, akifika mwisho akwambia chakula hichi hakina chumvi. Lakini mwanzo amekula mpaka kimefika kidogo nakwambia chakula hichi, huyo ni mteja mkorofi. Inabidi wewe unayehudumia ujue mteja wako ni wa aina gani. Kwa hiyo anapokuja mteja, cha kwanza lazima ujue kwamba mteja wangu anakuja wa aina gani, kwamba nijue nimkaribishe. Na lugha ya kibiashara ni matatu tu: karibu, samani, asante. Haya ndio maneno ya biashara. Mengine yote ni kutaka tu kuleta porojo za biashara ziendelee. Kwa mfano biashara yote lazima wana maneno matatu: karibu mteja wangu. Unapokosea, samani mteja wangu, asante kwa biashara fanya, inaweza kukaribisha. Kwa hiyo wewe unapokuja mteja, lazima ujue lugha gani ya kuongea na mteja wako ili uweze kufanya biashara katika duka lako.
Umezungumzia hapo wateja wa korofi. Hawa ni njia gani ya kuweza kuendana nao vizuri?
Yaani unajua kuna asante.
Kuna mtu anaweza akaja pale akajaribisha vitu akavuruga vuruga akaondoka.
Anaangalia angalia afu akasema kwanza bei juu.
Alafu akaja pale akakuambia maneno ya kukukejeli, unamwambia hichi kitu ni kiasi fulani, anakuambia ina TV ndani.
Sasa labda hiyo ndio nakwambia sasa huwezi amini huyo mteja ndio mnunuzi sasa.
Au anakwambia hii bidhaa naweza nikaipata sehemu nyingine.
Labda nikupe mfano mmoja. Zamani sisi tulishafanya biashara sana za nguo. Nilikuwa Morogoro, akaja bibi mmoja. Bibi kwanza nilikuwa nauza kanga. Achukua kanga kwanza akaisoma. Akasoma imeandikwa maneno mazuri tu ya Mungu nini, akasoma akaeka chini. Siku ya tatu akaisoma majina ya mume wangu sina, akaeka chini. Alipomaliza akaniambia hela sina mjukuu wangu. Sasa pale unakuta kashatimua nguo zote, kazikunjua kunjua.
Kakwambia leta rangi hii na nini.
Kwa mtu ambaye anafanya biashara lazima uwe mpole. Yule bibi kaenda kazunguka kote, baadaye karudi tena pale pale kachukua kanga pea tatu. Kwa hiyo cha kwanza, mteja yote mkorofi ndio mteja mzuri. Lazima ukisha una lugha ya kuongea naye kwenye biashara na kumbembeleza na kumplease. Wala usimwambie chakula kina chumvi, samahani. Wakasema maneno haya matatu, samahani mteja wangu, kesho nitapunguza chumvi. Japo unajua chakula kile lakini chumvi iko sawa sawa, lakini kwa sababu yeye ni mkorofi, naomba tu samahani, kesho nataka chumvi unayo taka mteja wangu.
Huo uvumilivu unauona kweli kwa walio wengi?
Nimekuthamini.
Anakuambia sitalipa hichi.
Ni kutokulipa sasa, hiyo inabidi sasa uangalie jinsi gani ya kuongea naye, kwa sababu mteja anaweza asilipe leo kama ni mteja wa kudumu, kesho akaja akalipa, kwa sababu ukorofi waga unatokea kutoka mtu ujue ametoka sehemu gani.
Sasa sio kwamba utaonewa katika biashara yako ambayo unafanya
Biashara inahitaji sana polite, inahitaji sana upole. Biashara yote. Yaani mimi napenda kutoa mfano, kusema sipendi kutaja makabila. Kuna kabila ambazo katika biashara, yani hata anapokukaribisha utasikia karibu mwanangu. Sasa utajiuliza hivi mimi mamangu amenizaa?
au mtu.
Automatic tunajikuta unakuwa mpole kwa mamangu kanikaribisha tena kwa biashara, na chiji kufanya biashara na mama, nikanunua kwa nani zaidi ya mama? Tena ufanana na mwanangu wewe. Tayari kumbe mimi mwanae. Kwa zile lugha za biashara mara nyingi ni concept kubwa sana kwenye biashara. Waga watu wengi na mara nyingi nikwambie kwamba utakuta watu wengi tunafeli kwenye biashara Kwa sababu tu ya maneno machache tu ya mteja.
Kuna hili ambalo unakuta mteja anaenda amevaa tu kawaida.
Yeah.
Yule mwenye biashara anakuwa kama anamthamini, anaona huyu anaweza kununua bidhaa yangu ama huyu hawezi. Alafu kuna ile anamkaribisha kutokana na atakavyomuona. Mfano kaka Goodluck aende dukani amevaa suti safi, anajua huyu atakuwa na hela, atamkarimu vizuri.
Yeah.
Lakini mwingine akija amevaa kawaida, yani anakuwa tu anawaza huyu hatakuwa na hela. Hiyo unaionaje?
Hiyo kibiashara ni kosa. Kibiashara ni kosa.
Mpaka mtu anajisikia mwenyewe kabisa.
Kibiashara ni kosa. Inachotakiwa mteja yote mpe na thamani kama mteja, kwa sababu kila mtu anajua mwenyewe alichokuja kukifanya kwenye biashara. Mteja yote mchukue, mpe thamani yake kama mteja anapokuja kwenye sehemu yako ya biashara. Na ndio maana wajasiriamali wengi wadogo wadogo, wengi wajasiriamali wadogo wadogo wanafeli. Utakuta hata wanauza biashara ndogo ndogo hawa, mara nyingi wanafeli kwa kumjaji mteja, kwa kumwangalia kwamba huyu anapokuja yuko hivi yuko hivi. Lakini pia kuna kitu moja pia tuwafunze, kuna wateja wale VIP, lakini lazima nao uangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu mteja VIP hataki kitu cha, kwa sababu hiyo pia ni aina ya mteja. Kwa mteja anaitwa VIP, yani yeye ni mtu wa hali ya juu. Ukwambia kitumbua shilingi 200 au mwambie bwana samani mteja, haya machungwa mwezi huu mvua isikunyesha kwa madogo, anunui. Anunui, mwambie tu bwana mteja samani, haya machungwa ni mbegu mpya imetoka tari, kwa hiyo ni madogo lakini matamu. Anajua, anajithamini, umemfanya nini, umemthamini. Ukwambia tu haya machungwa ni madogo, mvua zikunyesha, vichungwa vyenyewe hivi vimeharibika, siwezi kununua. Kwa hiyo wateja nao watakiwa umsome, anapokuja ni vizuri kumsoma, lakini mpe thamani yake.
Kwa hiyo inabidi umdanganye.
Kibiashara kuna uongo wa biashara. Kuna uongo wa biashara ambao hauna madhara kwa mteja wako.
Ndio.
Hiyo inaruhusiwa kwa sisi wajasiriamali. Yeah.
Maana unaweza ukaenda pale nguo inachuja, anakuambia ah, haichuji kabisa, haichuji. Kwa hiyo kila kufua.
Sasa uongo huo unapoteza wateja. Kwa sababu gani? Akienda akichuja hata kuja tena kwenye duka lako. Kuna vitu ambavyo unajua kabisa hichi naenda kumpoteza mteja. Usikubali kupoteza mteja. Kwa sababu kisheria ya biashara ukipoteza mteja mmoja, umepoteza wateja 100. Kwa sababu kuna indirect and direct speech. Yaani mimi nikupoteza, wewe utaenda kumwambia jirani, bwana nimenunua nguo ile inachuja na imetoa mpaka na rangi imebadilika. Yule ataenda kumwambia mwingine, utashangaa mtaa mzima waje kununua kwako. Kwa hiyo usikubali kupoteza mteja hata mmoja kwenye biashara. Jaribu kukaribisha wateja.
Changamoto ambayo imekuwa ikizungumzwa sana na hasa kwa vijana kuhusiana na kujikwamua kiuchumi ni mitaji, na wengi wamekuwa wakishindwa kufanya ujasiriamali kwa sababu ya mtaji hakuna. Mimi sina mtaji, labda nimemaliza chuo kikuu, sina chochote, nawezaje kuwa mjasiriamali?
Cha kwanza, vijana wengi hawapendi kuandika proposal za biashara. Ndio anahitaji mtaji. Hebu siku moja muulize mtaji ni shilingi ngapi? Muulize tu mtaji ni shilingi ngapi? Ataambia ngoja nikafikiria au ngoja nikanani. Unajua biashara yoyote kwanza ukicreate wazo utakuwa ushajua unataka kufanya kitu gani. Ushajua tu mwenyewe unataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo unatafuta ule mtaji ambao unahitaji na kila kitu. Mimi nafundisha sana wajasiriamali wa kawaida. Hata wa vyuoni nakutana nao. Mimi nina taasisi yangu ya chuo cha elimu kote ambayo inachukua mpaka vijana wasomi wengi, nakaa nao na nawapeleka mpaka maafisa maendeleo, wanapewa mikopo wengine. Naweza sawa, ndugu yangu unahitaji mtaji. Je, una andiko lolote la biashara yako? Mimi nafikiria kuandika. Hapana, ili utafute mtaji, jua kwanza unataka kwenda kufanya kitu gani na unakifanyia wapi na unahitaji kitu gani ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu ukishaandika andiko ndio utafute nini mtaji. Inawezekana
Sasa ile andiko nampelekea nani?
sasa hapo ndio nataka tuanzie hapo. Andiko kilipata, kuna maafisa maendeleo, kuna sisi walimu wa ujasiriamali ambao mimi kuna channel za watu wengine pia wanahitaji watu kuwekeza. Mimi na watu wanahitaji kuwekeza, wapo kabisa, wananiambia bwana, upata vijana ambao wako serious tufanye biashara, hebu niletee tufanye biashara. Na vijana kama kule Iringa nina kikundi ambacho nimekipeleka, hata kuna tajiri mmoja Iringa anaendeleza vijana. Lakini anakwambia vijana wengi nishajaribu katika biashara hawako serious. Wanakuja mtu ana andiko na anahitaji mtaji lakini hajui nimpe shilingi ngapi. Kwa hiyo mimi naamini kama wapo vijana wa hivyo, bado nafasi zipo za kufanya biashara. Cha pili, tusifikirie mitaji mikubwa. Kijana wote sasa hivi, samahani brother, nani good luck.
Good luck.
Kijana wote ukimuuliza kwamba nataka milioni 10, unamwangalia, sasa milioni 10 na wewe ulivyo. Hivi milioni 10 tu kwanza unaweza kununua mavazi au milioni 10 unaweza kufanya biashara? Kwa sababu 10 million a lot of money. Kwa nini usiwaze na wazo la biashara kuanzia laki moja mbili? Kwa nini usianzie wazo?
Sasa hivi 200,000 unafanya biashara gani kwa mfano?
Kwa mfano biashara ya kijasiriamali ukianza kwa 200,000 inakuwa.
Kwa hiyo hebu tupe mfano wa biashara ambayo unaweza ukawa
Okay, mfano sabuni ya maji. Sabuni ya maji ya lita 100 mtaji wake ni 70,000 tu. 70,000.
Hiyo sabuni ya maji inakuwaje, unauzaje, inakuwaje, ni mtufafanulie.
Sabuni ya maji ina malighafi zake unatengeneza, unapata packaging, unapata na lebo. Tayari. Unaingia sokoni, kuuza hata lita moja shilingi 2,000, unatengeneza 200,000. Tatizo vijana hawataki kazi za kufanya, wanataka kazi za kupata. Yaani mtu apate kwa haraka tu. Wajua wazee wetu ni watu wanalaumu kizazi, lakini kizazi tumekiharibu sisi, wazazi wametuharibu sisi wenyewe. Nadhani Tumeenda zaidi kusoma, kutafuta elimu kubwa zaidi, kumbe ajira zenyewe ni za kuzitafuta. Hazipo, huwezi ukasoma ukazikuta ajira ati imekaa sehemu, ajira hii hapa njoo ni ajira. Unaona? Kwa hiyo lazima uitafute ajira kwa kujiajiri wewe mwenyewe. Mimi na kijana wangu amemaliza ufamasia degree, lakini anashughulika na ujasiriamali. Anatengeneza rangi za kuprint, ana print t-shirt, ana print kofia, yuko nyumbani pale. Amejiajiri na amejiajiri vijana wenzie. Sasa angesubiri kwa ajili akatafute famasi ya kuajiriwa, atafute mpaka serikali itoe ajira, sijui tungesubiri mwaka gani hapa. Kwa hiyo lazima tujifunze kutafuta ajira za kijasiriamali kwa kuanzia na mtaji mdogo. Kwa sababu unajua
Sasa hata mdogo wa 200,000 unakuta hana, hapati.
mimi siamini kama kuna mtu anamiliki simu hapa smart hapa anakosa 200,000. Siamini unajua kuna kitu kimoja mimi nifundishaga, ndio maana madarasa yangu watu wanakuwa wanacheka.
Anaweza kawa anayo
Utakuta mama anakwambia sina mtaji, lakini ameshika simu ya 700,000. Sasa mama una mtaji? Naambia nenda nyumbani, umeolewa mwaka gani? Kabati lako lina vyombo tangu umeolewa hujavitumia. Kwa nini usiuze vile vyombo utafute mtaji mama?
Sasa auze vyombo vya ndani kwa sababu wageni watakuja siku moja.
Ngoja nikwambie Mr. Goodluck. Afrika tuna kitu kimoja kizuri sana. Unajua mimi bahati mbaya nimetembea.
Ndio.
Mna mtu anapewa zawadi ya chombo mpaka anakufa hajakitumia kwenye kabati. Anakwambia hicho ni cha wageni. Sasa mgeni wakati unaathirika.
Kuna vyombo vya nyumbani na vya wageni.
Eti kuna vyombo vya nyumbani na vyombo vya wageni. Unaathirika.
Sasa wageni wakija watalia wapi?
Haya, utakuta mtu anapambana. Yaani unajua kuna vitu vingi kuongea. Kuna mtu anapambana.
Hii mtu kuwa na simu, ana simu ya 700,000 sijui shilingi ngapi. Sasa unataka afanyaje? Auze simu au?
Yes, why usitumie kitu ambacho kwa sababu kama mfano ile 700,000 ukapata 300,000 ukaanza mtaji, utanunua simu ya 700,000 mbeleni. Utanunua. Lakini sasa tatizo unapenda luxury. Na utakuta mtu anasema 700,000 haina vocha, haina chochote, ana simu tu.
Sasa haipigi simu za 300,000 hazipigi picha vizuri.
Picha upeleke wapi? Na ndio maana watu wote nikifundishaga nasema utakuta mtu ana simu kubwa, bidhaa zake hazina wateja, hajui pa kuzipeleka, anaweka picha ya sura yake kwenye simu.
Picha za bidhaa ili aweze kuuza.
Baada ya kuweka picha ya bidhaa yake.
Sasa ile simu si ni kama kianzio, siku akipata biashara hazipigi picha vizuri ya post.
Sasa unaanzaje na kuwa na simu kabla kuanza kuwa na biashara? Ndio ile lazima Watanzania wengi akaja kabla hajafungua frame ya duka anafikiria simu kuweka TV.
Umegusia hapo mitandao ya kijamii, kutumia pia hii mitandao ya kijamii katika ujasiriamali, unaona kwa kiwango gani inatumika na vijana?
Yeah. Vijana wachache sana wanatumia kibiashara, wengi wanatumia kwa social network kwa ajili ya kujionyesha tu, tuseme sijui wanasema mtoto mtaani kuuza sura tu. Kwa sababu utakuta mtu ananiambia mwalimu, mimi sina na bidhaa yangu sina soko. Na mwezi umefanya matangazo ya bidhaa yako. Ah, mimi natengeneza tu, sizipa nyumbani wanaona. Nani ataona bidhaa bila kuitangaza? Unajua kuna tofauti ya soko na sokoni. Soko lazima ulitafute kwa wateja. Una watu wangapi kwenye phone book? Mimi na uhakika kuna watu ambao wana simu hata jirani yake hajui anafanya kitu gani pale nyumbani. Kumbe ni mtu mzuri, labda anatengeneza batiki, anatengeneza kalmati, lakini jirani hajui. Kwa nini usiweke kalmati zako kwenye ile simu ukawatumia wateja wako? Jamani, mimi natengeneza kalmati kwenye simu, watu wakaona, watakuja wateja. Angalia wenzetu wa China, chochote wanachotengeneza kipo kwenye nani zao, kwenye simu zao. Lakini simu zetu ni leo nimetoka na mtoko huu, kesho nimetoka na mtoko huu. Lakini sasa unajiuliza hii mitoko after that unalalamika una ada ya mtoto. Pia kitu kingine pia kinachotukosti sisi, tunatumia mitandao vibaya bila kupata maendeleo. Wenzetu mitandao watumia kwa ajili ya maendeleo yao binafsi.
Mitandao ya kijamii unamaanisha?
Mitandao ya kijamii ya
Sasa na hapo kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii, hebu zungumzia hapo kidogo, inaweza aje kutumika kutokomeza umaskini?
inaweza kutumia umaskini kwa kutumia njia ya kuposti bidhaa zako unazozifanya, pia kutafuta elimu. Kwa sababu mimi naambiaga unaweza kukuta mtu anatafuta elimu ya sabuni, kumbe kuna elimu ya sabuni kwenye simu, unashindwa kuitafuta mule, unatafuta nani kafanya nini huko Marekani. Lakini ungeangalia okay, nataka kutengeneza, kwa sababu sasa hivi hii mitandao imetuletea, unataka kuuliza sasa hivi nataka kutengeneza sabuni ya maji, kuna maelezo pale utayapata ya sabuni ya maji, japo hayata kutosheleza, lakini idea itaanza kupa okay, kumbe na hichi na hichi naweza nikakifanya. Kwa mfano hata sisi ambao walimu tuna baadhi ya masomo tumeweka kwenye mitandao yetu, ukitutafuta tutakupata, tunaweka kama unaangalia. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mitandao ya kijamii ukifanyia inavyotakiwa inakupa maendeleo, na ukifanya hivyo inakuharibu vile vile. Kwa hiyo lazima tupambane na umaskini kutumia mitandao ya kijamii kwa kuweka bidhaa zetu kwenye simu zetu, kwenye hizo Facebook, kwenye hizo WhatsApp, kuliko kubadilisha picha kila siku. Yeah.
Sasa unadhani ni kwa kiasi gani mitandao ya kijamii inaweza ikawa imerudisha nyuma? Yaani ukijaribu kupima kwenye mizani, kurudisha nyuma na kupeleka mbele maendeleo, wapi mzani unaegemea?
Yaani mimi naona tunarudi nyuma kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Lakini imekuza teknolojia na imepanua uwanda wa
Teknolojia imekuwa yes, lakini kwa wajasiriamali tumeshuka na umaskini umeongezeka.
Lakini tunaona biashara zinafanyika huko mitandaoni.
Sio kwa watu wale ya chini, kwa watu wale ya juu. Chunguza hichi kitu. Sisi watu wa hali ya chini bado tumeendelea kuwa chini.
Lakini watu wakubwa tayari wanaendelea kuwa wakubwa zaidi kwa sababu wanajua kutumia mitandao vizuri zaidi, kibiashara zaidi. Sisi tunatumia kwa ajili ya furaha zaidi.
Ndio.
Kuangalia vikatuni, vibonzo, vichekesho, utani, lakini hatutumii kwa ajili ya kupata pesa. Ila watu wakubwa wanatumia kwa ajili ya kupata nini? Pesa, kwa sababu inawasaidia na sisi tunaona kwa mfano sasa kuna kampuni zinaagizia bidhaa kwa kutumia simu nini, lakini sasa mama mjasiriamali anauza vitumbua. Kwa nini asiweke vitumbua vyake pale? Akamwambia bwana kaka Good Luck leo na vitumbua vimetengeneza vipi vitumbua vya maziwa? Na na vitumbua vya maziwa na vitumbua vya mchele.
Hivi hapa.
Hivi hapa. Na bei nimeshusha. Wewe utakuwa masika unaenda kufanya nini kununua? Lakini sasa hivi ukienda hata sokoni pale ukuta mama unamsemesha, mama anataka njegele, yeye ana chati tu. Ah, kuangalia tena njegele, chukua hizo hapo njegele. Yeye ana chati tu. Sasa anazidi kushuka pale. Mteja mwisho wa siku anahama anaenda kwenye sehemu nyingine. Pale kashapoteza mteja, pina kwa kutumia tu mtandao. Kwa hiyo lazima tutumie mitandao kwa mimi kwa wajasiriamali wadogo naona imewashusha. Haijawapandisha. Ila wakubwa wanafanya vizuri.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana na kwa sasa tutaelekea kwenye habari na kisha tutaendelea hapa. Tunakumbusha kwamba leo ni siku ya kutokomeza umaskini na tunajadili hapa namna ambavyo tunaweza tukashirikiana katika kutokomeza hilo, na tumezungumza zaidi kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Leo tunazungumza kuhusiana na siku ya kutokomeza umaskini. Tuko hapa na Saravai Izina ambaye ni mkufunzi wa masuala ya ujasiriamali. Tumezungumza mengi. Kwa kuhitimisha tu, tunavyozungumzia habari ya kutokomeza umaskini, tunagusa maeneo gani hasa? Swala la ujasiriamali peke yake linatosha ama ni maeneo yapi muhimu ambayo wadau wote na wote ambao tuko kwenye mapambano dhidi ya umaskini tunapaswa kuyatazama?
Ya, sio ujasiriamali peke yake, tunahitaji pia elimu iongezeke, watu wa utangazaji kama nyie muongeze kupiga umaskini, watu wazidi kuelewa. Na vile vile tukubali kwamba mimi najiuliza kwamba kwa nini shule zetu sasa hivi zisirudishe zile somo la maarifa ya jamii ya zamani, hususan kwanza kutengeneza vitu vidogo vidogo ili tuanze kusoma umaskini kuanzia chini, ili tukiwa juu tujifunze kujiajiri sisi wenyewe, kwa sababu njia pekee ya kutokomeza umaskini ni kuweza kujiajiri wewe mwenyewe.
Sawa sawa kabisa. Maana kuimarisha sekta binafsi, sio?
Ya, kuimarisha sekta binafsi.
Shukrani sana na kutakia kila la heri katika majukumu yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Asante.
Shukrani sana. Bado wakati tunahitimisha Shajara, tumefanikiwa kumpata mmoja kati ya wachumi na mjasiriamali pia wa mazao ya chakula. Kwa muktasari pia tusikie kutoka kwake leo, ikiwa ni siku ya kutokomeza umaskini, kwa upande wake kile ambacho pia anakifanya. Na sasa tunaungana na Jennifer Bash ambaye ni mchumi na mjasiriamali wa mazao ya chakula. Habari Jennifer, na karibu sana.
Asante sana, habari ya asubuhi.
Hapa ni njema, asante kwa kuungana nasi. Pengine utupe kwa muktasari ni kwa namna gani wewe uliweza kufanikiwa kufikia pale ambapo umeweza kwa upande wa ujasiriamali.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi kama ulivyonitambulisha, naitwa Jennifer Bash, ni mkurugenzi wa kampuni ya Alaska Tanzania ambayo tuna miaka 10 sasa tukiwa kwenye sekta ya kilimo, sekta ambayo tunaamini ni muhimili mkubwa wa maendeleo ya uchumi Tanzania. Sisi tunafanya kazi na wakulima. Nia hii yetu ya kufanya kazi na wakulima, tunaamini kwamba kwenye kilimo, katika mnyororo wa thamani, kila mmoja ana kazi yake muhimu katika mnyororo huo, na mkulima kazi yake ni kuhakikisha sio kulima tu, lakini kile anachokilima ni zao ambalo lililo bora kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje pia. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa elimu kwa wakulima hasa kuweza kupata taarifa ya kilimo bora ambacho kitamwezesha kupata uzalishaji bora ambao utamfungulia wigo wa soko lake. Na tumeweza kutoa elimu hii kwa wakulima 8,000 wa kilimo cha mpunga, na kupitia elimu hii na sisi kama Alaska Tanzania tumeweza kupata bidhaa ambayo iliyo bora ya kuweza kuuza sokoni. Kwa hiyo tunatoa taarifa mbalimbali za kumwezesha huyu mkulima kufanya kilimo chenye stadi na kilimo cha biashara. Na kupitia elimu hii tumeweza kuona wakulima wengi wakinufaika na masoko, lakini pia na mikopo. Na kikubwa sisi tumeweza kunufaika na kupata ile bidhaa ambayo tunaweza ikatufungulia wigo wa masoko. Kwa bidhaa zetu ambazo zina chapa ya Alaska Tanzania tunaziuza ndani ya nchi, lakini pia tunauza nje ya nchi.
Na sasa hivi tunashirikiana na wakulima wa Mbarali Mbeya, Ubaruku na Madibira. Tumeweza kufanya kazi kubwa sana, na pia tuna mashamba darasa ya kuweza kuonyesha wakulima mbegu gani ni mbegu bora ambazo zitawapa uzalishaji mzuri. Kwa hiyo naweza kusema ndani ya kipindi hiki, na mradi huu umekuwa umefadhiliwa na USAID pamoja na AGRA, na tuliweza kushirikiana kwa taasisi inayoitwa Kilimo Trust, na tunaweza kusema kwamba tumeona mafanikio makubwa sana, na ni kitu ambacho tunataka kukiendeleza katika mazao mengine ambayo tutaona kwamba yana soko ndani na nje ya nchi.
Naam. Leo ikiwa ni siku ya kutokomeza umaskini, unaona fursa kiasi gani hasa katika eneo hili la zao ama mazao ya chakula katika kufikia hili?
Sekta ya kilimo ni sekta ambayo inatoa ajira zaidi ya asilimia 75 kwa Tanzania. Kwa hiyo unaona ni Watanzania wangapi kwamba ukiinua sekta ya kilimo unainua wakulima wangapi kwenye sekta hii kutoka kwenye umaskini na kutokomeza umaskini. Lakini ni sekta pia ambayo ina changamoto nyingi, ila serikali imefanya mapinduzi makubwa ikiwemo ruzuku ambayo imetangazwa hivi karibuni. Na tunaona pia jitihada nyingi za taasisi mbalimbali kuweza kusaidia sekta hii kukua, lakini pia tumeona watu ambao wanakuja na teknolojia tofauti. Kwa hiyo tunapoendelea kutoa taarifa hizi kwa wakulima, kuwawezesha kutoka kwenye kilimo cha chakula, maana kwa Tanzania tunajitosheleza kwenye chakula kwa takriban asilimia 97. Kwa unaona kwenye chakula hatuna tatizo, lakini je, tunaendaje kwenye kilimo ambacho ni cha biashara ili tuweze kushindana kwenye si tu soko la ndani, lakini hata masoko ya nje, na uwezo huo tunao. Kwa hiyo tunapotoa elimu hii kwa wakulima, mimi na imani tunainua wakulima wengi sana. Maana tukiongelea wakulima mara nyingi unakuta tunaongelea wakulima wadogo wadogo, ndio tunawatoaje kwenye udogo wao na kuwakuza. Kwa kupitia elimu hii tunaweza tukasaidia wakulima wengi sana. Na kwa asilimia hiyo ya zaidi ya 75 tunaona ni namna gani ambapo utaleta mapinduzi si tu kwa wakulima lakini kwa nchi kwa ujumla.
Asante sana Jennifer, tumalize na kupata ujumbe wako kwa siku hii ya leo.
Kama nilivyosema mwanzo, nitasema tena kwamba sekta hii ndio muhimili wa uchumi, kwa hiyo tuipe kipaumbele.
Asante sana na tunakushukuru kwa kuungana nasi asubuhi ya leo, Jennifer Bash, mkurugenzi wa Alaska Tanzania. Lakini asante pia Saravai, shukran pia kwa kile ambacho umetueleza.
Asante sana, asante sana.
Naam, tunahitimisha hivi Shajara, bado yapo mengi, tutarejea baada ya mapumziko.